Nikukaribisha sana sehemu hii ya tatu ya simulizi yetu Mjumbe. Mtunzi wa simulizi hii ni Isaac Kanyankole. Anaipatikana kwa nambari za simu 0625915000. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment na kusimuliwa nami Fetty Divah. Tunaopatikana kwa nambari za simu 0712 50 51 63. Sehemu ya pili ilipoishia. Ni kweli baada ya kufika kwa baba mkubwa maisha yalikuwa mazuri sana, maana baba mkubwa alikuwa ni mwanasheria, hivyo maisha yake yalikuwa mazuri tu. Ila kila siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, ndivyo mabadiliko yalipokuwa yanaanza kutokea kwa mwanamke wake. Endelea nami. Mke wa baba mkubwa alianza kubadilika na kuanza kuninyanyapaa, huku akiwa ananipa kazi ngumu za kufanya, akidai namletea uchafu kwenye nyumba yao. Na kweli mwanamke huyo aliweza kumwambia baba maneno mengi, huku akidai mimi namdharau. Awe Kamugisha, kwa nini unamdharau mke wangu? Na hapa nimekuleta tu. Hivyo, kuanzia leo hautakuwa unaishi kwenye chumba hicho. Utakuwa unaishi kwenye chumba cha mlinzi. Hivyo, kuanzia leo wewe ndo utakuwa mlinzi. Baba mkubwa aliongea huku akinikaripia na huku akinipiga makofi. Sikuweza kuongea neno lolote. Nilitolewa kama mbwa sebuleni huku akinirushia nguo zangu nje. Ehe, na ukome mpumbavu wewe. Yaani nyumba nzima inanuka uvundo wako. Mwanamke huyo aliongea huku akiwa ananirushia nguo zangu. Ilinibidi nizoe nguo zangu taratibu na kwenda nazo kwenye chumba ambacho nilikuwa nimeambiwa. Nililia sana siku hiyo na kujiona sina thamani katika dunia hii. Mama, baba, mmeniacha, nani atanitoa kwenye shida hizi? Niliongea huku nikiwa nimeweka mikono juu. Na kweli toka siku hiyo nilianza kuwa mlinzi wa nyumba ya baba mkubwa. Mke wa baba mkubwa alionekana kufurahia sana. Na ilifika siku nyingine alikuwa ananipita, anipatie chakula, huku akidai nifate wazazi wangu ndo atanipa chakula. Msichana wa kazi ndo alikuwa akiniibia chakula na kuniletea. Hakika, omba sana haya ubaki kuyasikia yasikukute. Ilifika siku fulani ambayo nilikuwa nimejipanga kufanya jambo ambalo lingefanya nitoweke kwenye uso wa dunia. Nilifunga kamba kwenye dari na kusimama kwenye kiti na kuanza kusali sala ya toba. Kipindi nikiwa naweka kichwa changu kwenye kamba hiyo na kutaka kufyatua, mara niliweza kusikia mtu akigonga mlango. Ilinibidi kufungua haraka kamba hiyo na kufungua mlango. Kaka Kamugisha, nilikuwa nimekuletea chakula na nimegonga sana mlango. Sijui ulikuwa unafanya nini? Msichana wa kazi aliongea huku akiwa anaweka chakula kwenye kiti. Amna, nilikuwa nimepitiwa na usingizi. Okay, ila bosi leo kasema anakufukuza, maana amekuja akapiga honi mara kadhaa bila kufunguliwa mpaka mkewe alipoenda kufungua mwenyewe. Unasema kweli au? Niliuliza huku nikiwa na wasiwasi mkubwa sana. Kabla ya kumaliza kusema neno lolote, baba mkubwa na mkewe waliingia kwenye chumba changu, huku baba mkubwa akiwa ameshika waya wa umeme. Ehe, kumbe ndo mlikuwa mnafanya yenu eh? Mwanamke alianza kuongea huku akiwa ananisukumiza kwa kidole chake. Hapana mama, hatujafanya lolote lile. Kitendo cha kusema hivyo, nilishtukia mjeredi wa usoni. Nilipigwa sana huku nikifukuzwa kama mbwa kwenye nyumba hiyo.
Nenda ukawafuate wachawi wenzako, baba mkubwa aliongea huku akiwa ananisukumiza nje. Na pia hapa upasikie tu, sitaki hata kukuona kwenye macho yangu. We ni mchawi kama wazazi wako, mpumbavu wewe. Baba mkubwa, unanionea bure, sijafanya kosa lolote lile. Nisamehe baba, sasa nitaenda wapi? Niliongea huku nikiwa nimempigia magoti baba mkubwa, huku nikijaribu kumsihi anisamehe. Nenda unapojua mwenyewe, unataka kusambaratisha familia yangu eh? Safari hii baba mkubwa aliongea huku akiwa anainua waya wake na kutaka kunipiga. Ilinibidi kutoka katika sehemu hiyo. Nimekimbia huku nikiwa nalia. Sasa nitaenda wapi mimi? Mungu, mbona unaruhusu haya yanitokee mimi tu? Niliongea huku nazidi kutembea. Ilinibidi kuelekea kwenye kaburi la mama yangu. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya tatu ya simulizi yetu Mjumbe. Funzo: wanawake wengi hufanya waume zao kutosimama katika maamuzi yoyote yale, hivyo ifanye familia kusambaratika. Jifunze kwa hilo, sio kila uambialo na mkeo unaliweka akilini. Chunguza jambo, na silaha ya mambo hayo ni kukaa kimya na kujifanya huoni kitu chochote kile.